Kwa hiyo hivyo ndio vifurushi vitakuwa na majina ya Ngorongoro na Serengeti, na ni rasmi sasa. Ni rasmi sasa vile vifurushi vya Najali, Wekeza na Timiza vimefikia ukomo wake. Kwa hiyo tupige makofi. Mheshimiwa
Najua mfuko uko katika hatua za kuja na hivyo vifurushi mbalimbali ili kuwezesha wananchi kujiunga kupitia sheria ya bima afya kwa wote. Tuhakikishe tunashirikisha wadau wote muhimu ili kuweza kupata maoni ya karibu kabisa ya makundi yote na kupata vifurushi vitakavyokwenda kwenye bima ya afya kwa wote ambavyo havina malalamiko, vifurushi ambavyo vitasaidia sekta ya afya kusimama vizuri. Lakini natambua mfuko una kituo cha kutoa huduma kwa wateja kwa njia ya simu bila malipo kinachotoa huduma masaa 24 siku 7 za wiki. Hakikisheni watumishi wenye ujuzi wa aina mbalimbali wanakuwepo kwenye kituo hicho. Ni lazima kuwe na daktari, ni lazima kuwe na wauguzi, ni lazima tuwe na wafamasia kwenye hicho kituo. Kwa hiyo kila swali linalohusiana na sekta yoyote lipate mtu wa kutolea maelezo na kutolea majibu kwa wakati. Lakini tuhakikishe pia tunatoa taarifa kwa umma kwa wakati kuhusu maeneo yanayohitaji ufafanuzi ili kuepusha wananchi kujitengenezea tafsiri zao wakati tafsiri sahihi tunazo sisi wenyewe. Kwa hiyo tujitahidi sana kuhakikisha tunajishirikisha na tunawashirikisha wananchi. Lakini jambo jingine, tuhakikishe management inatekeleza maelekezo mbalimbali yanayotolewa na mamlaka za usimamizi ikiwemo wizara yangu, kamati ya kudumu ya Bunge na kamati nyingine na Bunge kwa ujumla, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali wa hesabu za serikali kuu, hesabu za serikali za mitaa, Benki Kuu. Lakini kubwa, lazima tufuatilie maelekezo ya TIRA. Yeye ndio msimamizi wa sekta ya bima, kwa hiyo na sisi ni washiriki, tufuatilie miongozo. Natambua mfuko unafanya jitihada mbalimbali za kudhibiti vitendo vya udanganyifu. Nitumie nafasi hii kuwapongeza na kukemea pia tabia ya baadhi ya watoa huduma kutumia mfuko kujipatia mapato yasiyo halali na hasa kwa udanganyifu. Lakini nikemee pia watumishi watakaoshirikiana na watoa huduma kutengeneza mianya ya udanganyifu. Na niendelee kusema tutawabaini, na sasa hivi tukiwabaini, hatua za kisheria zitachukua mkondo wake. Kwa hiyo kila mmoja achukue tahadhari. Lakini vile vile, mkurugenzi, niendelee kukuomba simamia matumizi bora ya fedha katika mfuko, lakini matumizi yenye tija. Matumizi yasiyo na tija, mkurugenzi, kemea. Mfuko huu ulianza kupoteza uhai. Wakati mwingine pia kuna viashiria vya kuwepo matumizi yasiyo na tija katika kuendesha mfuko wetu.
Kwa hiyo lengo letu ni kwenda kwa vikundi ili kuondoa wanaita adverse selection, yani ile uchaguzi wa mtu ambaye ameshaumwa ndo anaenda hospitali. Lakini sasa tukiingia kwa vikundi, hata wale mtoto mmoja mmoja watabebwa, kwa sababu mfumo wa bima ni mfumo wa kubebana, wa kushirikishana. Janga linapotokea mnachangia kwenye chungu kimoja, janga likitokea then tunamsaidia aliyepatwa na janga. Kwa hiyo dhana hiyo hiyo inakwenda kwa wale watoto ambao yuko peke yake na hayuko shule, lakini anahitaji bima ya afya. Kwa hiyo hilo pia utalizindua leo, Mheshimiwa mgeni rasmi.